Katika eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale, wanazidi kuishinikiza serikali ya kitaifa kuwalipa fidia ya ardhi zao. Wakazi hao wanaoishi maeneo ya Kasemeni na Mwamvumbo wamelalamikia kutolipwa fedha zao tangu mashamba yao yachukuliwe mwaka 2021. Wakizungumza baada ya kufanya maandamano ya amani kupinga utekelezaji wa mradi huo, waathiriwa hao wameitaka serikali kuu kutimiza ahadi yao ya kuwafidia ardhi zao. Hata hivyo, serikali imewataka wakazi walioathirika kuwa na subra, kwani tayari mikakati ya ulipaji wa fidia hiyo inaendelea kabla ya kupokea malipo yao.
Mradi umefika 60% kufikia saa hii, bado tu only 40% ukamilike. Na sisi kuna namba kubwa sana ambayo haijalipwa. Tunalalamikia kuhusu compensation. Watu walipwe wote. Tumetokelezea kwa barabara na hatutaondoka hapa mpaka watu walipwe wote ndio tuweze kufunga mradi. Tumefunga mradi saa hii. Hiyo ni compensation ya kwanza. Ya pili, tuliambiwa kwamba after compensation, after people have been relocated, kuna kuja kitu kinaitwa a livelihood restoration program ambayo ni maisha mbadala. Sisi tunashangaa kuna maisha mbadala ya individual PAPs na kuna maisha mbadala ya community. Hizo zote hazijafanyika. Ni kwa sababu gani? Waliolipwa ni wachache, wengi bado hawajalipwa, na hata wale ambao hawajalipwa pia hawajui watalipwa lini.
Nataka kulipwa shamba langu na watoto wangu. Sijui kama nakwenda wapi siku ya leo. Sijui watoto wangu kama nashika kazi gani. Mimi sina kazi yoyoteni, watoto wangu hana kazi. Sijui kama nakula mtu wapi.
Na tulichukuliwa mashamba yangu mawili na sijalipwa mpaka sasa. Kila siku tunazunguka tu na maandamano na wanapata wanzako, sisi tunakosa. Kwa hivyo shida yetu ni kulipwa.
Tumeitisha huu mgomo mpaka saa hii tunapigwa na jua hapo Mwache Dam, na hatutaki, hakuingii gari yoyote wala mashine yoyote, hatutaki mpaka tulipwe.
Serikali tayari imetoa fedha from World Bank, to necessary accounts already. Pesa ziko sasa kwa sasa, na itachukua muda mfupi sana kwa wale wote wapate fidia yao. Kwa mambo ya makaburi, mashamba, kwa maisha mbadala, haya yote yatatangaziwa na hizi pesa ambazo zimekuwa released.
Tuangazie mengine. Bodi ya bidhaa